Somo hili linahusu present continuous tense ambayo ni wakati uliopo, hali inayoendelea. Na katika somo hili tutaona namna ya kuunda sentensi, namna ya kuuliza swali na namna ya kukanusha sentensi katika present continuous tense. Na hapa tutaona vitendo ambavyo vinaendelea sasa katika maisha au vitendo vinavyoendelea si tu katika wakati huu tunapozungumza au wakati ule unapokuwa unazungumza na mtu, iwe ni kwa kumuuliza swali au ni kwa kujibu swali, ila inasimamia vitu ambavyo vinaendelea katika maisha kwa wakati uliopo, hata kama sio katika dakika hii wala saa hii, yawezekana ni katika mwaka huu, katika miaka hii iliyopo. Sentence katika present continuous tense zinaundwa kwa kutumia kiwakilishi au jina, kisha unajumlisha na am au is au are kulingana na kiwakilishi au jina husika, kisha unajumlisha kitendo au verb ambayo inajumlishwa na ing. Kwa mfano, kama tuna verb ambayo ni come, katika present continuous tense itakuwa coming. Na kwa mfano tuna kiwakilishi I ambacho kinaunganishwa na am, tukiunganisha na come tukaunganisha na ing tutapata I am coming. Kwa hiyo sentence katika present continuous tense ziko katika mfumo huu. Tuna sentence ya kwanza ambayo ni I am coming. I am coming inamaanisha niko ninakuja, yaani manake kwa wakati huu niko ninakuja, au wengine niko hawaitumii katika kuzungumza. Kwa hiyo utasema kwa wakati huu ninakuja, I am coming. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema I am coming, manake ni kwa wakati huu anapozungumza yuko katika kitendo cha kuja, I am coming. Sentensi nyingine ni you are coming, you are coming, uko unakuja. Sentensi nyingine ni he is coming, he is coming. He ni kiwakilishi cha jinsia ya kiume, kwa hiyo he is coming, utajua kwamba anayekuja ni wa kiume, anakuja, he is coming. Na sentensi nyingine ni she is coming, she is coming. She ni kwa ajili ya upande wa kike, kwa hiyo she is coming, anakuja, lakini huyu atakuwa ni wa kike. It is coming, it is coming, kinakuja au linakuja, hiki ni kitu, it is coming. Sentensi nyingine ni we are coming, we are coming, tunakuja. Sentensi nyingine ni they are coming, wanakuja au wako wanakuja. Lakini kwa upande wa viwakilishi he, she na it, unaweza ukatumia majina ya watu au majina ya vitu. Kwa mfano, badala ya kusema he is coming, tunaweza tukaweka jina la mtu, kwa mfano John, tukasema John is coming, John is coming, John yuko anakuja. Na kwa upande wa she is coming, tukatoa she tukaweka jina la kike na kusema Jane is coming, manake Jane yuko anakuja. Kwa upande wa it is coming, tukatoa it tukaweka jina la kitu, kwa mfano mbwa, tukasema a dog is coming, manake mbwa yuko anakuja. Kwa hiyo tunaona kwamba kitendo hapa kinabadilika kwa kuongezwa ing. Kwa mfano, kama tungetoa kitendo come tukaweka kitendo kwa mfano go, tungeweza kupata sentence kama I am going au we are going. Tungetoa go tukaweka run, tungepata sentence kama I am running, we are running. Tungetoa run tukaweka stop, tungepata I am stopping, you are stopping. Kwa upande wa kukanusha sentence katika present continuous tense, ni neno moja tu linaongezeka katika sentensi ya kawaida. Kwa mfano, katika sentensi ambazo tumeziona, yaani I am coming, you are coming, he is coming, she is coming, it is coming, we are coming, they are coming, tunaongeza neno not mbele ya am, are na is. Kwa mfano, I am coming, niko ninakuja. Ukitaka kukanusha utasema I am not coming. I am not coming, maana yake siji au siko ninakuja. You are coming Itakuwa you are not coming, hauko unakuja. He is coming itakuwa he is not coming, hayuko anakuja. She is coming itakuwa she is not coming, hayuko anakuja. It is coming itakuwa it is not coming, hakiko kinakuja, haliko linakuja na kadhalika. We are coming itakuwa we are not coming, hatuko tunakuja au hatuji. They are coming itakuwa they are not coming, hawako wanakuja au hawaji, lakini ikiwa inamaanisha kwa wakati huu uliopo sasa. Kwa upande wa kuuliza swali katika present continuous tense, am, is na are zinatangulia unapoianza sentence, kisha mwisho wa sentence unaweka alama ya kuuliza. Kwa hiyo utatanguliza am, is na are, na haya maneno yatafuatiwa na kiwakilishi au jina la mtu au kitu, kisha kitafuata kitendo ambacho tayari kiko katika mfumo wa ing au yatafuata maelezo fulani yaliyokuwepo katika sentensi husika. Kwa mfano, tukitumia mifano yetu ile ile ya I am coming, you are coming na kadhalika, swali litakuwa am I coming? Am I coming? Unaona kwamba am imetangulia ikafuata I. Am I coming? Afu mwisho kuna alama ya kuuliza ambayo inamaanisha je, niko ninakuja au je ninakuja? Am I coming? Swali lingine litakuwa are you coming? Are you coming? Unaona are imetangulia, you ikafuata. Katika mfumo wa kawaida you inatangulia, are inafuata. Are you coming? Uko unakuja? Is he coming? Yuko anakuja, wa kiume. Is she coming? Yuko anakuja, wa kike. Is it coming? Kiko kinakuja, liko linakuja na kadhalika. Are we coming? Tuko tunakuja au tunakuja. Are we coming? Are they coming? Wako wanakuja. Lakini pia kwa upande wa he, she na it unaweza ukazitoa kama tulivyoona kule mwanzo, ukaweka majina ya watu au majina ya vitu. Kwa mfano, badala ya kusema is he coming, unaweza ukauliza is John coming? John yuko anakuja. Ukatoa she ukasema is Jane coming? Jane yuko anakuja. Is it coming? Ukasema is a dog coming? Je, mbwa yuko anakuja au mbwa anakuja na kadhalika. Tuone namna ya kujibu maswali katika present continuous tense kwa kutumia mifano ya maswali ambayo tumeyaona, na kuna namna mbili za kujibu maswali, kuna namna fupi na namna ndefu. Kwa mfano, tukianza na swali letu la kwanza ambalo ni am I coming? Maanake kama hili swali unamuuliza mtu niko ninakuja, yeye atakujibu hivi yes you are, manake ndiyo uko unakuja, au no you are not, hapana hauko unakuja. Neno coming halikurudiwa katika sentensi, lakini kimsingi haya majibu yanaunganisha tafsiri ya hilo neno japo halikutajwa. Na swali la pili, are you coming? Manake unamuuliza mtu are you coming, uko unakuja? Yeye atakujibu hivi yes I am, ndiyo niko ninakuja, au no I am not, hapana siko ninakuja. Swali lingine ni is he coming, yuko anakuja? Jibu litakuwa yes he is, ndiyo yuko anakuja. No he is not, hapana hayuko anakuja. Swali lingine ni is she coming? Jibu la kwanza yes she is, ndiyo yuko anakuja. No she is not, hapana hayuko anakuja. Na swali lingine ni is it coming? Jibu la kwanza yes it is, ndiyo yuko anakuja, liko linakuja au kiko kinakuja. Na jibu lingine itakuwa no it is not, no it is not, hapana haliko, hayuko au hakiko kinakuja. Ikiwa swali ni are we coming, manake sisi tuko tunakuja, watatujibu wale tunawauliza kwa kusema yes you are, ndiyo mko mnakuja, au no you are not, hapana hamko mnakuja. Swali lingine ni are they coming, Wako wanakuja? Jibu la kwanza, yes they are, ndiyo wako wanakuja. No they are not, hapana hawako wanakuja. Na namna ndefu ya kujibu haya maswali ni kujibu kwa kuongezea yale maelezo yote yaliyopo katika sentensi husika. Kwa mfano, are you coming? Uko unakuja? Mtu atasema yes I am coming, ndiyo niko ninakuja. No I am not coming. Na kwa mfano kama swali lingekuwa linasema are you coming today? Unakuja leo? Angejibu kwa kusema yes I am coming today, ndiyo ninakuja leo. No I am not coming today, hapana siji leo. Sasa tuone namna ya kuuliza maswali ambayo huwa inatumika mara kwa mara, na swali maarufu sana ni hili hapa, what are you doing? What are you doing? Uko unafanya nini? Au je, uko unafanya nini? Au unafanya nini? Lakini ikiwa inamaanisha kwa wakati huo uliopo, wakati huo huo wa mazungumzo. Au wakati mwingine swali inaongezewa neno now, sasa hivi. What are you doing now? What are you doing now? Uko unafanya nini sasa hivi? Na majibu yako yanaweza kuwa kwa mfano, I am watching a movie, niko naangalia movie, au niko naangalia TV, I am watching TV, niko ninapika, I am cooking, na kadhalika, kulingana na kitendo husika utakachokuwa unafanya. Lakini swali itakuwa what are you doing? Utasema I am, utaweka kitendo chako katika ing. Na pia kwa mfano unaweza ukatoa neno you ikiwa unataka kuuliza swali, ukaweka neno kwa mfano he. Kwa hiyo haitakuwa are you kwenye swali, itakuwa is he. What is he doing? What is he doing? Yuko anafanya nini? Manake huyu ni wa kiume. Jibu litakuwa he is watching a movie, kwa mfano kama yuko anaangalia movie. Au amelala, he is sleeping. Unaweza ukatoa he ukaweka she, swali likawa what is she doing? Unaweza ukatoa she ukaweka it, ikawa what is it doing, na kadhalika. Kwa mfano what is it doing, unaweza ukapata jibu kama it is trying to get out. What is it doing? Kiko kinafanya nini? Kama ni mnyama yuko anafanya nini? Jibu likiwa it is trying to get out, manake yuko anajaribu kutoka nje. It is trying to get out. Au usitumie viwakilishi, kwa mfano ukaamua kutumia jina kama tulivyoona kule John, ukauliza hivi what is John doing? What is John doing? Hili swali unaweza ukamuuliza mtu au ukaulizwa wewe, lakini jibu litakuwa John is, afu utaweka kitendo chako katika ing. Mfano, John is writing a letter. John yuko anaandika barua. Swali lingine inaweza kuwa kwa mfano kwa kuweka cheo, na tukapata swali kama what is the president talking about? What is the president talking about? Rais yuko anazungumzia nini? Na unaweza ukapata jibu kama he is talking about money making opportunities available in this country. He is talking about money making opportunities available in this country. Huyo kama ni wa kiume itasemwa he. Kama ni wa kike utatoa he, utaweka she. Lakini sentensi hii itakuwa inamaanisha yuko anazungumza kuhusu fursa za kutengeneza pesa zinazopatikana katika nchi hii. He is talking about money making opportunities available in this country. Yuko anazungumzia kuhusu au yuko anazungumza kuhusu fursa za kutengeneza pesa zinazopatikana katika nchi hii. Maswali mengine ni kama where are you going? Where are you going? Uko unakwenda wapi? Unaweza ukasema I am going to the market. Niko ninakwenda sokoni. Au I am going to school. Niko ninakwenda shuleni na kadhalika. Itategemea uko unakwenda wapi. Na swali lingine inaweza kuwa why are you crying? Why are you crying? Kwa nini uko unalia? Unaweza ukasema kwa mfano I am crying because I have lost my phone. Niko ninalia kwa sababu nimepoteza simu yangu.